Napenda kuwakumbusha kusimamia na kuzingatia miongozo yote katika matumizi ya fedha za ruzuku kwa wanufaika wa mradi wa TASAF ili tuweze kufikia azma ya serikali ya kuweza kuwakwamua wananchi kiuchumi na hatimaye kuwaondoa katika umaskini uliokithiri. Ndugu washiriki, uainishaji wa fedha kwa walengwa ni lazima uende sambamba na warsha za kijamii, yani community session, ili wanufaika wapate mafunzo ya namna sahihi ya matumizi ya fedha hizo. Ndugu washiriki, natoa wito kwenu viongozi na wataalamu kuendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu hususan kwa halmashauri za Korogwe wilaya, Muheza na Lushoto.
Kutopata ushirikiano wa kutosha kwa walimu wakati wa ujazaji wa PIN number, lakini pia baadhi ya walengwa wenye miaka zaidi ya 75 kushindwa kutumia mtandao, yaani benki au simu.
Ambayo tunaona kupungua kwa fedha uendeshaji inapelekea kushindwa kuendesha ofisi hususan matengenezo ya gari na mpango pamoja na utekelezaji wa majukumu mengine ya kila siku. Na changamoto ya pili ni kutokufunguliwa kwa wakati uliopangwa kwa dirisha la malipo walengwa kwa mujibu wa kalenda.
Lakini sasa changamoto tunayopata, hela watu washaingiziwa, kuhudhuria kwenye washa za jamii na kusaini zile karatasi inakuwa ngumu. Kwa hiyo elimu ambazo tunazitoa zile kuhusu nishati safi na elimu nyinginezo wanazikosa. Baadhi ya walengwa kutoanzisha miradi midogo midogo ya ujasiriamali. Yapo elimu tunatoa, lakini watu